Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na ujumbe ambao Zuchu ameuweka kupitia kurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea kwamba hajalipwa.
Dreaming that my whole life.
Moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri kabisa katika mziki wa Bongo Flava Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hapa tunamzungumzia Zuchu. Zuchu bwana ameweka ujumbe kupitia kurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha jinsi gani ambavyo anajisikia vibaya, hususan kwamba pesa ambayo alitakiwa apatiwe baada ya kuperform katika fainali za kombe la CHAN kule Nairobi, Kenya, hajapewa.
When I'm with you.
E bwana, hiki ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kabisa kwamba kimemchefua mno Zuchu. Na kama unavyojua kwamba Zuchu huwa anaga mambo ya kukwepesha kwepesha, huwaga ananyosha kama ilivyo, na hicho ndicho alichokifanya baada ya hili swala kutokea. Kupitia peji mbalimbali huko zimekuja zimeposti kuhusiana na kitu ambacho bibie Zuhura amekiweka katika kurasa wake wa Instagram. Ameandika moja kwa moja posti akiwa amewatagi CAF. Ametagi peji ya CAF, shirikisho la soka Afrika, kuhusiana na hiyo issue ya yeye kuto kupewa pesa ambayo alitakiwa apewe kipindi mara tu baada ya kuperform katika show ya kombe la CHAN.
Baby, together we're gonna scare the fear.
Kwa mujibu wa peji hapa ya Zuchu ameandika ujumbe wote mzima hapa kuhusiana na hilo jambo ambalo limetokea, akiwa anadai stahiki zake, anadai pesa yake ambayo alitakiwa apewe. Zuchu bwana ameandika ujumbe kwa waandaaji wa tamasha hilo la CHAN kwa mwaka huu hapa 2025 baada ya kushindwa kumalizia malipo yake. Maneno ya Zuchu yameandikwa kama ifuatavyo: mada haraka, malipo ya CHAN 2025 bado hayajalipwa kwa onyesho lililokamilika. Akaendelea hapa Zuchu kuandika kwamba mpendwa CHAN, alafu akawatagi pia CAF online. Then akaandika kwamba natumaini ujumbe huu unakufikia ukiwa mzima. Naandika kuonyesha wasiwasi na masikitiko yangu kuhusu malipo ambayo bado sijapokea kwa onyesho langu lililofanyika jijini Nairobi mnamo tarehe 30 Agasti mwaka huu 2025.
Yeah, I am curious. I am curious.
Akaendelea Zuchu kusema kwamba kwa mujibu wa makubaliano yetu ya mawakala na mawakala wenu wa LEAP Creative Agency, malipo ya mwisho kwa huduma zangu yalipaswa kukamilika mara baada ya tukio, lakini licha ya mimi na timu yangu kuwa wavumilivu na wenye kuelewa, hadi sasa hivi bado sijapokea malipo kamili. Akaendelea hapa Zuchu kusema kwamba timu yangu ya usimamizi imekuwa ikiwasiliana mara kwa mara na wanachama mbalimbali wa shirika la LEAP akiwemo mkurugenzi mtendaji wake Bwana Roshan Somarshuna bila mafanikio. Hati za uthibitisho wa malipo yani POPs ni kwamba zilishatumwa zikithibitisha kuwa ni za kutiliwa shaka,
We are gonna run.
zisizothibitishwa na pia vilevile dhahiri kuwa hazikutumwa wala malipo hayakufanyika. Nimetimiza upande wangu wa makubaliano kwa kutoa onyesho nililojitolea kwa moyo wangu wote kuhakikisha kwamba linakuwa na ubora wa hali ya juu, inavunja moyo kuona kuwa kiwango hicho cha weledi hakijarejeshwa kwa upande wenu katika kutimiza wajibu wenu wa kifedha.
On that.
Kama msanii natarajiwa kutendewa kwa heshima na haki anayostahili au anayostahili msanii yeyote yule wa kitaalam. Kuchelewesha huku sio tu kutokuwa na haki, pia vilevile hakukubaliki kabisa. Kwa ajili ya onyesho hili la mwisho niliacha baadhi ya maonyesho niliyokuwa nimepangiwa awali ili kushiriki. Hivyo sitarajii matendo ya dharau na dhiki ya aina hii. Akaendelea hapa Zuchu kusema kwamba nina imani kuwa mtachukua hatua za haraka kulitatua jambo hili na pia vilevile kuheshimu masharti ya makubaliano yetu. Wenu kwa wadhati, Zuchu ameandika hivyo.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, na wasiwasi hata la vile la wale vyura pia bado hawajakulipa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Zuchu, usiwahi panda stage bila kupewa. Next time watu hawana utu, unatakiwa utambue hilo. Kuna mtu hapa amekuja kumshauri kwamba Zuchu bwana asikubali kupanda jukwani bila kupewa pesa. Yani yeye kushow up tu anatakiwa awe ameshapewa nusu. Akiwa anataka kupanda jukwani anatakiwa pesa iwe tayari imeshaingiza, ameshapewa, then ndo apande jukwani kwa ajili ya kwenda kutumbuiza. Otherwise mambo yanakuwa meusi, kwani unaambiwa kwamba watu hawana utu. Kwa hivyo basi peji mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hiyo habari baada ya Zuchu kuweka hayo malalamiko yake kwamba kiasi cha fedha ambacho alitakiwa apewe mara tu baada ya kumaliza show, alishapewa half, half ilitakiwa apewe baada ya show kumalizika, lakini siku ile wakamzungusha akasema okay, ngoja tutavumilia, lakini mpaka sasa hivi anaona kwamba imekuwa kimya, yani G. Kwa hiyo ameamua aweke malalamiko na kutuma barua ya wazi kabisa katika shirikisho la soka Africa CAF kuhusiana na malalamiko yake hayo ya kutokulipwa mpaka leo.
How I do. We are gonna run the night away.
So at the end of the day bwana, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.